Shetani hutendea kazi neno kama vile ambavyo Mungu pia hutendea kazi neno. Shetani hana cha kwake, anatumia vya Mungu. Yale Mungu aliyoyaanza ndio shetani anayoyaiba. Kazi ya shetani ni mwizi, anaiba vya wengine, anafanyia kazi zake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo safisha mawazo. Unapoenda kwenye maombi, safisha mawazo. Ndio maana toba ni ya muhimu sana unapokwenda mbele za Mungu. Kabla hujaanza kuomba, tunashauriwa kwanza na toba, kwa sababu toba ndiyo ambayo inakuondolea hatia, ili vita ya mawazo isipambane na wewe unapokuwa unaomba. Kumbuka ukiwa unaomba afu unagundua, nilimtukana, shetani anakuambia ulimtukana yule mtu. Sasa ukiwa unaomba, ndani ya mawazo yako inaanza, ulitukana mtu wewe. Alafu unaomba, ulitukana mtu, wewe ni mwenye dhambi, Mungu hakusikii wewe, ulitukana. Yaani ni ndani yako ndio unamuona mtu anashindwa kuomba, inabidi akae. Unajiuliza, mbona alikuwa anaomba kwa nguvu, nini kimemkatisha? Kwenye ulimwengu wake wa roho wa mawazo, shetani ameingilia tu, anamkumbusha dhambi, anamwambia uliiba wewe kitu, uliiba. Kuiba ni kuchukua bila kuomba, ndio maana ya wizi, kuchukua kwa siri bila kuomba. Kwa hiyo mtu anakuwa anaishi shetani anamwambia akitaka kuomba, Baba, katika jina la Yesu nampiga shetani. Shetani anamwambia unanipigaje wewe mwizi? Mwizi wewe, jana uliiba. Jana mwizi wewe. Ndani yako unaanza kupata mawazo, sasa kumbe mimi mwizi, kweli niliiba. Ina maana Mungu hatanisikia. Unaanza kuongea na shetani. Connection yako na Mungu inakatika, inapotea. Shetani anakuambia wewe ni mwizi. Unataka kujikakamua mle ndani ya moyo wako. Hata hivyo si Mungu amesema atanisamee. Wewe mwizi hujatubu. Mwizi hujatubu. Anakuweka pale unashindwa kuomba, unamwona mwingine anasinzia, anashindwa hivyo. Mwingine unashangaa akianza kuomba, shetani anamwambia wewe muongo wewe. Jana ulienda kwa mganga wa kienyeji wewe, ulichanjwa chale wewe, ulipiga ramli, muongo. Wewe muongo, unaomba muongo wewe. Unashangaa mtu anashindwa kuomba. Anaanza kukaa tu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, kwa sababu kuna connection imeondoka kwenye ulimwengu wa roho. Amen, amen. Kuna connection imeondoka. Kuna mambo ukiyafanya mawazo yako yakawa bado ni machafu, ukaja mbele za Mungu, hutaweza kuongea na Mungu. Hutaweza kuongea na Mungu kabisa, hutaweza. Utakuwa tu unatumia ile ya kibinadamu ya kuadilisha watu waone kwamba anaomba, yuko mbele za Mungu, lakini ndani yako wewe mwenyewe unakuwa unajua, mbona leo pagumu sana nikiomba, mbingu zinakuwa zimefungwa. Maombi ya mtu ambaye Mungu amemkubali, anapoomba mbingu zinafunguka. Mbingu zinapofunguka unakuwa na upenyo. Upenyo maana yake hukosi maneno ya kuongea na Mungu, hukosi, huchoki. Unaposikia hali ya kuchoka, kuchoka ni kukandamizwa na nguvu za giza. Unapokuwa unasikia unaomba, unasikia unashindwa, unasikia kusinzia, unasikia unakuwa dhaifu, maana yake kifuani mwako hapa hamna kitu, ni hewa tu. Roho Mtakatifu ameshaondoka. Kwa nini? Roho Mtakatifu hakai mahali penye uchafu, hakai mahali penye mabaya, hakai mahali penye magomvi, hakai mahali penye dhambi. Roho Mtakatifu anakaa mahali pazuri, pasafi, kwenye moyo. Anasema Mungu hukaa kwenye moyo uliopondeka, moyo ulionyenyekea, moyo uliotubu. Mungu anakaa kwa watu wenye moyo wa namna hiyo. Sasa unapokuwa na moyo ambao una mambo makorokoro mengi, anasa za dunia zote ziko ndani ya moyo wako, kila mawazo mabaya. Wakipita wanaopiga miziki ya matangazo, wakipita na wewe umetikisa kiuno kidogo, wakienda asante Yesu, unaanza kuimba pambio. Akipita mganga wa kienyeji, anauza dawa gani huyo? Unasikiliza na hiyo dawa naitakaga sana. Akienda umebadilika, asante Yesu, ainuliwe Mungu wetu leo. Wakipita wa vigodoro na wewe upo mchiriku unatikisa, unalala chura. Wakiondoka unakuwa wa Yesu. Wa namna hiyo hautamuona Mungu kwenye maisha yako kabisa, hautamuona Mungu. Mungu atendi kazi na watu wenye habari nyingi. Likipita jambo barabarani la umbea, unakimbia na wewe uko unafunga kibwebwe, unakwenda kusikiliza, unarudi na habari kede kede, habari ambazo zinaharibu kabisa moyo wako. Mungu anasema malaika waliwaambia wale wachungaji, tunawaletea habari njema. Je, wewe huwa unakwenda kutafuta habari gani? Habari njema au habari mbaya? Lazima uwe mtu ambaye unatembea pamoja na malaika wa Mungu, malaika wanaobeba habari njema, habari njema. Kwa hiyo lazima moyo wako ujijue kwamba ni moyo wa namna gani, na je, Mungu yuko tayari kukusaidia ukiwa una moyo wa namna hiyo? Je, Mungu atakusaidia ukiwa na moyo wa namna hiyo?
Basi safisha mawazo yako na Mungu atakujibu kwa jina la Yesu. Kama unanielewa sema amen. Naomba twende